Bado tunaendelea kujiuliza kuhusiana na ukaribu ambao tunaoshuhudia hivi sasa kati ya star muziki wa Bongo Flava Harmonize pamoja na mrembo ambaye pia ni msanii kutokea kule nchini Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Laika. Siku chache ambazo zimepita tulishuhudia picha pamoja na video mbalimbali ambazo zilisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwaonyesha wawili hawa kati ya Harmonize pamoja na Laika wakiwa wanaenjoy, wanasikiliza mziki, wanaburudika kwa pamoja na kila mmoja akiwa comfortable kwa mwenzake. Ni kitu ambacho kilizua maswali kwa watu wengi sana na kujiuliza na kuaje, au Harmonize tayari ameshaingia kwenye penzi jipya, au itakuwa kuna collaboration ya pamoja ambayo inakuja kati ya Harmonize pamoja na Laika. Lakini wengi wanaamini kwamba Harmonize hacheleweshi, huenda tayari ameshaingia katika penzi jipya na msanii huyo kutokea Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Laika. Sasa hilo kama halitoshi, kitu kingine ambacho kimekuja kuzua maswali mengi sana kwa watu wengi ni kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekiweka katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. Kuna video na picha ambazo zikionyesha Harmonize pamoja na Laika wakiwa wamechora tattoo ambazo zimefanana katika shingo zao. Kwenye upande wa Insta story kuna hii video ambayo Harmonize alikuja kuiweka na ikimwonyesha akiwa anachorwa tattoo yenye alama ya muziki. Na katika video hii Laika akisikika, kwa sababu hii ni video ambayo imerekodiwa na Laika, kwa maana naye pia alikuwa yupo karibu yake na alikuwa anashuhudia jinsi ambavyo Harmonize akiwa anachora hiyo tattoo. Na baadaye akaja akaweka picha nyingine hapa ikimwonyesha Laika akiwa tayari ameshachora tattoo katika shingo yake, na ni tattoo ambayo inafanana na ile tattoo ambayo amechora Harmonize. Kitu hichi kimewafanya watu wengi wazidi kujiuliza na kubaki na maswali kwamba tayari Harmonize ameshaingia katika mahusiano ama inakuwaje kuwaje hapo, kwa sababu kawaida ya Harmonize akianzisha mahusiano anaanza hivyo kuchora tattoo na kuweza kuonyesha love kwa mtu ambaye anampenda, na baadaye yake anakuja kuweka wazi. Ukiangalia kwa Wolper ilikuwa ni hivyo, lakini ukiangalia pia kwa Sara ilikuwa ni hivyo hivyo. Ukiangalia kwa Kajala na wengine ambao walipita nao katika mahusiano, basi anaanza kuchora tattoo mwanzoni na baadaye anakuja kuweka wazi kwamba ame fall in love. Ukaribu wa Harmonize na Laika kwa siku hizi chache unazidi kuwaimanisha wengi kwamba tayari Harmonize yupo kwenye mahusiano, licha kuwa bado hilo halijawa na uthibitisho, lakini dalili zinaonyesha kwa kiasi kikubwa huenda Harmonize tayari ameshaingia katika mahusiano mapya kabisa. Na ukumbuke kwamba Harmonize aliwahi kuweka wazi na kusema kwamba wasichana ambao anawapenda na wale ambao wanamvutia kuwa nao katika mahusiano ni wale wasichana ambao wamejazia, wana shepu ya Kibantu, kwa maana wale ambao wamebarikiwa kuwa na shepu ya Kibantu, kwa maana ni wasichana ambao hachezi nao mbali na ni rahisi sana kuweza kuingia nao katika mahusiano kwa sababu anapenda hayo mambo na anapenda hizo shepu. Sasa ukiliangalia hilo kwa Laika, ndio maana Harmonize sasa hivi yupo naye. Cha msingi ni kuendelea kusubiri na tufahamu mwisho wa siku mambo yatakuwaje hapo. Lakini wewe mtazamo wako upoje kuhusiana na hili? Endelea kutuwekea pia maoni yako kupitia section comment, na usiache kusubscribe na kuifuatilia Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa nyingi kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.